Shida nini?
Mami, sijapenda.
Nini? Hujapenda kitu gani?
Mama, mimi nashindwa kuelewa wale wapangaji wako sijui unawachukuliaje, sijui unaenda kwa vipi. Yaani jana mimi wamenipiga ninavyokuambia mwili mzima unaniuma.
Umewafanya nini mpaka mmefikia hatua kukupiga wewe?
Kwanza wameniitisha mimi kwenye kikao. Wamenikalisha pale, wameniongelea maneno yao ya ovyo. Baadaye akaja yule kaka wa hela ulinzi wakakimbilia ndani. Mimi nikaambiaje, mmedondosha hela yenu huku nje. Mimi naleta tu kistaarabu hela yao, namwambia wametoka huko, wamekutana yule mlinzi, wakajua mimi nimewachomesha, wakanivamia wote.
Yaani wamekupiga wewe mwanangu. Ah, sasa huko ni kuvuka mipaka kwa kweli. Yaani hawajui huyo anayempiga ni nani. Hawajui kwamba ni mtoto wa mwenye nyumba, ni mwenye nyumba. Si unanielewa? Sasa basi wameuwasha moto ambao sijui atakuja kuuzima nani. Eh?
Na yule mdada wako mweupe jana wameingia chooni huko hawajasafisha choo kinatoa harufu, kaeka maji pale, mimi nikaenda kumwagia, imekuwa kesi, akaanza kunisema mimi maneno ya ovyo ovyo na kwa yule mweupe yule.
Yupi huyo? Yule mwana?
Ndo mwana
Ah, sasa hapo ndo nimepata picha. Alikuja hapa alileta ngwala zake hapa, moja, mbili, ngwala, ngwala, anazileta hapa kwangu. Kufika hapa, oh mama, mimi sijui mwanao kanitukana, kisa nini? Kajilalamisha hapa, amejifanya mpole, kumbe kavaa ngozi ya kondoo ndani chui. Sasa basi, alikuja hapa kujihami, kumbe yeye ndo amelikoroga. Sasa atalinywa, atamjua kilichomtoa kanga manyoya. Na atanijua mimi ndo nani. Mimi ndo Bahati Sekulu bwana. Mtoto wa Kiluguru ndo mimi hapa. Si umeelewa? Sasa huu muziki huu hamna kuweza kuuzima. Si umeelewa? Sasa wale wote walioinua mikono yao kukupiga wewe, ehe, wameuwasha mtu, wametafuta ugomvi ambao sijui atakuja kuuamua nani. Hivi ninavyokuambia hapa naona ninachelewa. Hebu ngoja nifunge sasa nituondoke. Wala sisubiri hiyo baadaye. Si umeelewa? Wanasubutu kukupiga wewe? Ai, wamechokoza roho yangu mimi, wewe ndio mziwanda wangu. Hawajui. Ah, ai siwezi kuvumilia kwa kweli. Nisubiri sasa hivi. Yaani mpaka sasa sielewi. Niko tu niviache wazi tu tuondoke. Hebu twende. Tuondoke mwana. Twende. Twende huko.
Hivi umeme umeisha jamani, zamu ya nani?
Ya kwako.
Ya kwangu?
Mzima data.
Mimi jamaa simenunua jana au ya bwana?
Umetoa juzi tu hapo.
Mimi sipendi kuongea. Mimi nimetoa tangia mwezi wa 5.
Watano?
Ndio.
Ah, itakuwa Musa.
Huyo huyo usikie hata sauti za feni ndani au?
Haya.
Tusubiri.
Odi huku ndani. Odi, odi, odi.
Wataka we.
Fungueni mlango jamani.
Nani jamani?
Wataka.
Mimi mwenye nyumba watakawe nani?
Jamani.
Fungueni mlango haraka.
Haya. Mbona mkaji?
Wewe acha tabomoa hata mlango.
Fungueni bwana, fanya haraka.
Nani tena jamani?
Mnaniulizaje mimi nani tena? Mimi mwenye nyumba ndio ninayegonga. Nagonga hapa mnashindwa kunifungulia mlango kwa sababu gani?
Tazani takataka.
Uzeni takataka sauti yangu mimi hamuijui. Nimegonga mimi mwenye nyumba mjini hapa. Si umenielewa? Na haraka nje na wahitaji. Sasa hivi nataka kuongea na nyinyi. Wewe
Jamani.
Mamuniri, Mamusa, mahaba nahitaji nje sasa hivi. Mahaba nje sasa hivi na nimeongeza nyinyi.
Kumekucha kwa tukaa mkeni na nyie.
Bali bado nachongea mmekaa mnasubiri nini? Mnaposema kitu fulani kitu fulani mnaamka wote mara moja.
Wewe Ibra. Wewe Ibra. Unaitwa
Fanya haraka na wewe, unakuja kitu gani? Haja. Bado hujatoka? Ah, njoo njoo. Sasa hivi. Humu ndani kumekuwa uwanja wa vita.
nini tena mama?
Mama mmenichokonoa mpaka ndani ya jicho.
Na kumekucha. Kumekucha mama mwenye nyumba, kumekucha jamani. Ehe. Haya nini shida? Shida nini?
Nasema hivi utulie.
Ehe, nimetulia.
Yaani utulie kwa kituo.
Ehe.
Mimi ndo basi tu.
Na
Sasa jamani nimwaita hapa kwa kitendo mlichokifanya kwa mtoto wangu. Sijakipenda. Nataka mniambie kwa nini jana mmenipigia mtoto wangu. Nataka kulijua sasa hivi alifanya kosa gani mpaka mkampiga. Nyie wote hapa. Nataka mnieleze.
ametulengeshea kwa mjomba nani huyu?
Watakataka. Ah, hamna. Sungusungu.
Kama alikulengesheni kwa mjomba wa sungusungu, shida yake nini? Si hela. Kwa nini msilipe madeni?
Hatuna hela mama, hatuna hela.
Mnakimbia mpaka lini? Nasema hivi, hiyo mimi hainihusu. Ndio mpige mwanangu kwa sababu una hela.
Mama, lakini mwanao kazidi.
Ha?
Kazidi ungepiga filimbi. Si umeelewa? Mimi tabia kunipigia mtoto wangu sitaki, nilishasema mwanzo na mwisho. Unampiga yule mara buku asimika pale, mtu wenyewe ndio yeye yule alibakia. Eh?
Mama, unamgombelezea mwanao, lakini mwanao vitu ndio anavyofanya hata wewe akikufanyia usingekubali.
Nisikilize, mimi ningekubali tu kwa sababu yule mtoto, si unanielewa? Wewe unashindwa kukuelewa kwamba uko kafanya kitu. Kwa nini usinifuate mimi?
Una tatizo mwanao unamlea kama yai.
Tungekubali kwa
Sawa, namlea kama wako wako, mlee kama nanili kibiriti ili alipuke ovyo. Si umenielewa? Sasa ninachokwambia hivi, ni marufuku kunipigia mwanangu. Si umenielewa?
Ah.
Ah, nini?
Shamgundua.
Sasa afu wewe ndio una mdomo sana. Nisikize nikwambie kitu. Mimi mwenyewe simuogopi mtu. Mimi nimecheza karate, mimi nimecheza kung fu, mimi nimepitia jeshi. Si umenielewa? Kwa mimi hakuna mtu atakayenitisha humu ndani. Na nikianzisha timbuli langu hapa hakuna anaweza kuliamua. Si unanielewa? Unanielewa? Ni au nianze na wewe? Wewe unavyoleta ndio mdomo sana huyo.
Anza. Anza.
Sasa sikiliza, mimi unajua nitakufumua kweli. Mimi nikiongea kitu naongea kwa vitendo. Umenielewa? Au unataka kuhama sasa hivi?
Haya mama sasa.
Ala, mimi nikiongea ninamaanisha. Ukainuka Dria.
Lakini mama, sikia. Sisi hapa wanaume hatukuwepo, walikuwa wamekaa wadada.
Ah.
mama muongo wote walikuwepo.
Wewe unataka kuniongopea mimi wewe? Ina maana mimi sijui mimi ninachokifanya hapa.
Hamna kuwepo kweli. Sasa
Sielewi, ndio maana nikaweka humu ndani. Sasa sikiliza. Nataka umrudishie moja baada ya mwingine alokupiga.
Ah.
Usiogope mamako, mimi nimecheza kung fu mimi.
Tena huyu mwanae
Alokupiga.
Eh,
alishiriki.
Anza mbutue, mbutue.
wewe mazi wewe.
Wewe unasemaje kwani? Unasemaje? Macho nakuuliza wewe unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Ndio kielele.
Haya mama, Aisha.
Unasemaje? Wala mimi ninapoongea kitu sitaki na nilima siala.
Kidogo tu.
Na utahama humu ndani. Maana unaonekana una mdomo sana wewe. Pumbavu na nusu wote nyie. Sasa nasema hivi. Anayetaka kukaa humu ndani basi afuate masharti yangu mimi. Na sio kujiamulia yeye. Na ni marufuku kuinua mtu mkono kunipigia mtoto wangu.
Ah,
Sijui umenielewa? Alafu na yani mfano mkubwa utaanza na wewe. Ule nani alikuwa jana alisikia mpaka mbutu? Nani mwingine yule?
Huyu hapa, huyu hapo.
na
Wewe.
Chunga sana mdomo wako, chunga sana mikono yako.
Wewe mimi sikukupiga jana wala utasali huyo. Upo.
We,
ila wewe mama
Wote.
naongea mimi.
ilidekeza.
Shut up your mouth. Mimi ndio naongea hapa. Kama unataka timbuli yangu nikuanzishie, mimi ndio Bahati Sekulu, mtoto wa Kiluguru.
Mimi mwenyewe naitwa Aziza Alicha.
Si umenielewa? Sasa Aziza alichaki nitakufundisha mimi. Cheki hiyo itaandikia.
Situ chaki mama, naitwa Aziza Alichai.
Thubutu kelele. Nikiongea kitu nisema kelele.
Mama
Sasa kwa sababu wewe una kihelehele, nitaanza mfano na wewe na kesho unahama humu ndani. Umenielewa? Wewe una mdomo sana. Sasa ndio maana nasema hivi, nisikilize kauli zangu ninachoongea. Maamuzi yangu nao tu nataka afatishwe humu ndani.
ndio maana
Ni mwanzo na mwisho kuinua mkono tena kunipigia mtoto wangu. Yale masharti yote niliyotoa nataka yafatishwe. Ukiyavunja tu unahama. Tena mimi notice yangu masaa 24.
Haya.
Habari ndio hiyo, umenielewa? Na yoyote yule naongea humu ndani.
Nimekuelewa mama.
Iwe mwanzo na mwisho tukio hili kutokea. Mwanangu,
mwanao apunguze ujeuri huyu.
utaanza na wewe. Wewe umefundishwa kweli?
Nimefundishwa.
Sasa ungekuwa umefundishwa usingekuwa mjeuri. Wewe ulipo juzi umepita hapa bila hata aibu unanyenyea hapa. Sio wewe?
Sasa sikia. Mamako yupo?
Hayupo.
Hayupo. Okay. Sikia. Unajua nini? Yaani wewe toka umekuja hapa. Umeona? Hakuna mchumba ambaye nilomuelewa kama wewe hapa. Sijui umeelewa. Alafu mimi unajua wewe mzuri. Wewe kwanza unajionaje? Yaani wewe mzuri. Sasa sikia, maana yangu moja. Una simu?
Sina.
Hauna? Vipi? Yaani wewe mtoto wa kike afu una simu rafiki yangu. Sasa ngoja nikwambie kitu sasa. Mimi natokea kukuelewa tunafanyaje?
Naishi hivyo hivyo. Alafu nishakumbuka kitu. Wewe si ndio siku ile na wenzio mliokuwa pale mkashirikiana kunipiga au nimekosea?
Unajua nini?
Ile siku mmeuzi wengi. Yaani hata mimi mwenyewe pale ulinikera kinyama yani. Na ndio maana tukafanya tukio. Alafu mimi mbona sikukupiga? Labda umeangalia vibaya. Unaelewa? Mimi sikukupiga wala nini. Wewe kama vipi tu flash. Futa ile vitu vinaongeleka. Eh? Mimi nakuelewa kinyama, sema umetia hasira. Unajua muda mwingine hata mtu akitia hasira ile kufanya mara moja moja kama vile sio mbaya, lakini mimi sikupigi. Mimi nimekuelewa, fanya hivyo sasa.
Sasa sikia. Nisubiri hapo hapo. Nakuja.
Au sio?